Siku moja akazimia akiwa uwanjani. Alikuwa anasoma St. Gertrude Dar es Salaam. Akazimia akakaa zaidi ya masaa 8 hajazinduka. Yaani wanafanya tu kumtembelea, kumsikilizia kwamba vipi. Na ni kipindi karibia na mitihani ya kidato cha 4. Nilifadhaika sana. Nilimwambia Mungu, ulinipa nafasi ya kuweza kujitahidi nikalipa ada. Lakini sasa naona hii ada inaenda kuteketea au naenda kurudia kulipa ada mwaka mwingine, kwa sababu mpaka imefika mahali unaambiwa mtoto labda apumzike, atakuja wakati mwingine ili aweze kutibiwa kwanza. Nikaambiwa habari za operation, nikaambiwa habari za nini, lakini yote nilipochoka kukimbia, siku moja jioni nikafanya uamuzi, nikamuuliza dada mmoja, hivi huku Moshono mnaendaga wapi? Akaniambia kuna kanisa, kuna hema la Luka. Nikamwambia hebu naomba tuende. Sintajali nitafika kona ya Mbuguni saa 9 au saa ngapi. Nikaja mahali hapa, nikasikiliza ibada kabisa. Baadaye nikajitahidi kumsumbua kiongozi hapa mpaka akanipa, nikaenda Luka nikamueleza, akaandika jina la mtoto nyuma ya diary, hata akienda kufunua ataikuta. Nikamwambia mtoto wangu anazimia, sikumzaa akiwa na hilo tatizo, lakini imekuwa ni shida, yani mitihani yote anafanya kufufuliwa ndiye afanye. Lakini baada ya Luka kuomba, ile siku nilipotoka katika haya madhabahu, mtoto wangu alienda kwenye saa 9, saa 9 alfajiri, na nikapata ujasiri wa kupokea simu ya ndugu yangu, kwa sababu nikiona simu za ndugu nachanganyikiwa, najua naambiwa tayari. Nikapata ujasiri, nikamwambia Mungu, mbona nimetoka kwenye maombi, napokea hii simu liwalo na liwe. Nikapokea simu, akaniambia ameamka na daktari amesema anaendelea vizuri. Nikamwambia Mungu nakushukuru. Nakushukuru tena nakushukuru sana. Lakini naomba nikuone katika mitihani, sina namna ya kulipa ada tena. Tukahangaika na maombi hivyo hivyo, nafuatilia kwenye vyombo vya habari, nikipata nafasi jioni nakuja huku, nafika nyumbani saa 3 za usiku. Lakini Mungu aishivyo.
Unatokea wapi?
Kona ya Mbuguni kule Kikwe, kama unashuka kwenda Mbuguni ndio unatokea huko. Nakuja najitahidi, lakini nafika nyumbani siguswi na kitu hata saa 3. Naingia kwangu. Mtoto wangu amefanya mitihani, lakini Mungu aishivyo. Walimu walikuwa wanawaambia PM achana na science. Kila mwalimu anaogopa kwamba atamuangusha, analinda asipate 0 au asipate failure. Lakini Mungu aishivyo, mtoto wangu amepata division 1 tena yenye A ya S. Tena 1 yenye A ya hesabu. Yaani sijui nimwambie nini Mungu. Nikamwambia Mungu narudi katika haya madhabahu. Na kupitia haya madhabahu na huu ushuhuda, kauli ambazo naambiwa jitahidi huyu mtoto asome Dar es Salaam, hata akichaguliwa kwenda wapi awe karibu na Muhimbili. Na yafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu. Lazima akanyage mkoa wowote atakaopangiwa, na ardhi atakayokanyaga itampokea, na mbingu itampokea, na atasoma.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu sana. Hata yeye mwenyewe anaweza kazungumza neno kwa jinsi alivyotaabika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Priska Eric Kamgisha. Nimesoma Dar es Salaam St. Gertrude. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu amenionekania. Kwa kweli mwenyewe nilikuwa naogopa kufanya mtihani kwa sababu nilikuwa na miss vipindi vingi, na marafiki zangu pia walikuwa wananikatisha tamaa, lakini namshukuru Mungu amenipa mama mjasiri, alikuwa akiniombea, na namshukuru Mungu nimefaulu.
Hallelujah. Sifa, heshima na utukufu kwa nani?
Namshukuru Mungu nimepata division 1 ya point 14.
Amen.
Kombi yangu ni PCB. Nategemea kuwa daktari bingwa wa moyo. Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Unaweza ukamshangilia Bwana Yesu tena.
Nimekuja kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo mazuri ambayo amenitendea katika kidato cha 4. Nimekuja kumshukuru sio kwa ajili yangu tu, bali kwa ajili na wanafunzi wenzangu, kwa sababu mwaka huu wanafunzi wa form 4 wengi sana wameimprove, hasa darasa langu ambalo tulikuwa sana tunadharauliwa shuleni kwa sababu tulikuwa tunaonekana kama wanafunzi watundu, lakini Mungu alitusimamia. Hata matokeo yalivyotoka, walimu wote hawakuamini, wakasema Walifikiri wote tutafeli, lakini alitusimamia. Katika darasa langu tulikuwa 86, wanafunzi 80 wakapata division 1 na wanafunzi 6 wakapata division 2. Namshukuru sana Mungu.
Amen. Na umepata division ngapi?
Nimepata division 1.7.
Hallelujah. Amepata 1 ya point 7. Hebu unaweza ukasimama.